Pia na admire, nasema, you know, I can do this. Naweza
Na ukiongelea wanahabari kuna vitu vingi, kuna uandishi, kuna TV, kuna radio. Wewe yako ilikuwa ni lipi haswa?
Nilikuwa nafanya uandishi wa TV broadcast. Broadcast. Maanake napenda kuongea, kujiexpress. Nikasema, how can this passion be turned into a career? Ndo nikajipata pale sasa.
Okay.
Yes.
So ukajiunga na Daystar.
Lakini nilienda kwa imani kabisa. Unajua kitu inaitwa imani?
Mi najua. Mi najua.
Manake fees ya Daystar ilikuwa wakati huo, ilikuwa mambo ingine mbaya.
Naijua hiyo fees pia.
Nikasema, you know what? Ninaenda, I will start. Sina hii pesa lakini Mungu atafungua njia. Nikaenda, walikuwa na kitu inaitwa work study. The first year my family supported me. They did a Fundraising, did a pool and paid the first year.
Ka fundraising.
Hiyo mwaka ingine nikasema mwenyewe, sitakuwa nasumbua familia kila wakati. So nikafanya work study, nika apply HELB. I was doing a lot of things. Nikaingia student union, ilikuwa inakulipia a bit of some units ya shule. So long story short, nilikuwa nalipa everything. School fees yangu nikamanage kulipa from second year mpaka form 4.
All right.
Fourth year.
Fourth year.
Maana kufanya work study and some nini here. I was working a lot nikiwa pale Daystar. Yes. Na tukamaliza.
Na here she is today to celebrate.
Tukamaliza. Asante sana.
Watu, kwa hii ni motisha kwa watu ambao wanasema kwamba mimi sina mtu wa kunilipia karo, nimekwama, nataka ku drop out.
No, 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 no. Bas. Yes.
You can actually do it.
You can do it. I think it all starts in your mind. And this is what I always tell myself.
Correct.
If you start by telling yourself that you can, umeshapanda ile mbegu ya yawezekana. Ukishaanza na ile ya, but I can't, but, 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 ushapanda hiyo mbegu ya enyewe itakuwa ngumu. Start with the can and then all this positivity. Wanga inakudraw tu, milango ziufunguka.
So I can. Nataka kuzungumza kuhusiana na kazi yako ya kwanza baada umegraduate.
Yes.
Ilikuwa gani? Ulikuwa na nafasi ipi?
Bas, after graduating, nilitafuta kazi sana hii kwa media. Nilipeleka, unajua ile una print 20 CVs alafu unaenda kwa all the media houses. Bas, nilifanya hiyo kazi. So kazi ya kwanza ilikuwa kutafuta kazi. Yes, so nilizunguka nikaenda, when I was lucky, niliitwa lucky to at least get an interview. Niliitwa pale NTV. Nikaenda nikafanya screen test nini nini. Hapo nikajiamini sana, ni kama nimefanya vizuri, yani I had so much hopes, but hakuna kitu ilitokea. So nikarudi. Anyway, what I did mwishowe, nikaenda nikafanya kazi ya ku managing a fish farm kule Kiambu Road. Yes.
Journalism tu mambo ya samaki.
Kazi, unajua ile unasema kazi ni kazi.
Kweli hiyo kazi ni kazi.
Chagui kazi.
Hiyo nayo kazi ni kazi.
Yes. But I enjoyed it because ilikuwa inatumia technology mpya kabisa. Ilikuwa kampuni ya Wadutch nini nini. It was different. But it's not what I wanted to do. But hiyo ndo nilipata kwa wakati huo.
Kwa wakati huo.
Na walikuwa wananilipa what I thought was good kwa mtu ambaye ametoka straight shuleni. But roho yangu ilikuwa, unajua, iko hapa, journalism. So nikapause kidogo kutafuta kazi, nikafanya ile kazi kwa mwaka mmoja unusu. Ikafika point yenyewe nikasema
Ajili ya kanyagia story.
So that's a different thing kwa sababu sifanyi story mingi za kisiasa na najua kisiasa ndo kuna kuanga na mambo inatambaa.
Pesa inatembea.
Lakini so sijawahi, na najua kama ingefanyika, kwa sababu najielewa na integrity yangu, singeweza, singekubali. Most of the time story ambazo mi nafanya, mimi ndo nitaenda, kwa sababu huwezi fanya story ya mtoto ana njaa na ukatoka kule kama hujaacha chakula. So itakuwa wewe ndo unapeana zaidi. And you do with a grateful heart anyway.
Nasema msichana mrembo kama wewe, msichana ambaye is very smart, you know, you got your thing going on. Jamani, unapata nafasi ya kuwa na mpenzi, kuingia katika mapenzi?
Ama labda upo single.
Clemmo, nataka hiyo.
Nadhani nafasi huyu itapatikana. Niko single kwa sasa.
Oh, wagwan.
Oh, wagwan. DJ, DJ, DJ.
Tuko mbele pamoja.